Ukitembea unaona kabisa namna wataalamu wetu wanavyofanya jitihada kuwawezesha wakulima pamoja na wafugaji kutumia teknolojia lakini na mbegu za kisasa pamoja na pembejeo ambazo zinaendana na mazingira ili kudhibiti uharibifu na kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa hiyo maonyesho haya sisi tunapita kwanza kujifunza, lakini pia kuona namna teknolojia kwenye maeneo ya kilimo, ufugaji na uvuvi inavyoendelea kuboreshwa na kukua ili kuendelea kuongeza tija kwa wananchi. Na kwa kweli tija inaonekana ni kubwa. Kikubwa tuendelee kuwapongeza wataalamu lakini pia na wakulima kwa namna wanavyoendelea kujibidiisha kila mmoja kwenye eneo lake ili kuifanya Tanzania kuendelea kujiimarisha kwenye eneo la mapato kwa kutumia sekta hizi za kilimo, ufugaji na uvuvi. Asante. Maana ambao inatengeneza viatu mbona ngumu hivi?
Sisi huwa kuna dawa fulani wanaweka inalainika, kwa sisi tulikausha tu, hatujaweza kupaka ile dawa ambayo ya kulainisha.
Mlitaka kwa ajili ya uhakika.
Eh, uhakika. Tunaangalia moisture content.
Na mnauza shilingi ngapi kama hii?
Hii tunauza 30,000.
30.
Eh.
Basi ngoja nikurungishe
Basi nikupe zawadi.
bwana.
Nikupe zawadi.
Na mimi nataka nikupe zawadi basi, tupeane zawadi.
Aya, asante.
Si ndio? Asante.
Mzigo. Sasa inakuwa mawili. Ugeni hapa nakupa zawadi. Hii ngozi ni ya mamba. Mamba. Mamba mwenyewe kabisa. Mamba mwenyewe. Mamba original.
Tunaita ni kilimo biashara, una faida kubwa, sababu kuna nchi nyingine sasa hivi zinategemea Tanzania, mfano Msumbiji, Malawi. Hata sasa hivi soko la mahindi linazidi kupanda kwa sababu ya huko. Kikubwa ni tumejiajiri, tumeanza kujiajiri katika kipato cha halali. Tumelima.
Sehemu ya serikali, lakini kama ni sehemu ya ajira, wanakuona nyinyi kama ni waajiriwa wenzao. Hata ukiona kazi ukisema bwana, mimi hapa nina kazi, naomba uje unifanyie, hataki kuajiriwa, yaani anataka ajiajiri, na kujiajiri nako hataki. Kwenye kilimo cha kilimo kwenye kila kata, kwenye kila kata, unapata msaada gani wa kitaalamu kutoka kwa maafisa ugani wa serikali? Msaada wangu mkubwa kama maafisa
Anatarajiwa kukamilisha nyumba yake ya tatu hapa Chunya mjini.
lakini mimi kitaalamu sio msomi.